Haijalishi sisi tunaitwa kina nani leo, Mungu anataka tutengeneze njia za Bwana ili aweze kupita ndani yetu. Soma kitabu cha Yohane, kitabu cha Mathayo huyu sura yake ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuna injili nyingine yoyote ambayo itakaye kufanya wewe uweze kukaa vizuri na Mungu kuanzia duniani hapa hadi kufa kwako bila matengenezo. Mungu anachokutaka ni uweze kutengeneza. Tengeneza maisha yako. Wakati ulipoishi katika anasa umetosha. Wakati ulipoishi katika dhambi umetosha. Leo sauti hii inakujia ili uweze kutengeneza. Leo nimesimama katika nyika, katika pori, kwa mfano wa Yohane alivyoweza kusimama, ili niweze kuambia watu popote mnaponisikiliza tuweze kutubu, maana Mungu anakaribia kulichukua kanisa lake. Maana Mungu anakaribia kuchukua watu waliokubali kutengenezeka. Sasa wewe leo na mizigo yote unayoshikamana nayo itakupeleka wapi? Mungu anakutaka uweze kutengeneza. Mungu anakutaka uyasafishe maisha yako. Mungu anataka usisafishe njia zako kwa njia na namna yoyote ile ambayo unaokwenda kuiendea kinyume naye. Mungu anakutaka uweze kutengeneza. Ndio maana Yohane alijua kwamba Yesu anakaribia kuja. Ndio maana Yohane alianza kuambia watu watengeneze. Lakini najua fika kwamba wako watu ambao walimdharau, wako watu ambao walimdhihaki na kumtukana kama jinsi na sisi wengine leo tunavyotukanwa. Lakini nataka nikwambie, tukana vyovyote ujuavyo. Tunajua kwamba mbingu ni ya watakatifu. Mbingu inaenda watu ambao walikubali kutengeneza na kuacha njia zao mbaya.